Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari pamoja na Zari the Boss Lady, vile vile Hamisa Mobetto. Team Zari bana wamekuja kuposti picha mwanadada Zari the Boss Lady kipindi hicho, kipindi cha nyuma Zari alikuwa amejiachia na shape yake kabla hajatengeneza miguu yake. Amejiachia, alikuwa beach hapa nadhani, alikuwa maeneo fulani vya kujiachia, akiwa amejiachia kweli kweli. Ni picha moja ambayo waga ni safi. Sasa wanamwambia kwamba kama Hamisa Mobetto anapenda kumwiga Zari kila kitu. Zari alitangaza kuwa balozi wa utalii Tanzania, lakini Hamisa pia amepambana kuweza kupata nafasi hiyo ya ubalozi wa Tanzania. Kwa hiyo ni kama vile kila kitu ambacho anakifanya Zari basi mwanadada Hamisa Mobetto anaiga. Kila kitu ambacho anakifanya Zari, Hamisa lazima pia apite mle mle. Kwa hiyo wanaamini kwamba hata ubalozi Hamisa ndo kaenda kuomba, sio kwamba kapewa na serikali, hapana. Kaenda kuomba yeye ili afananie tu na Zari, kwamba Zari alikuwa balozi wa Tanzania na mimi basi nipeni hata National Park moja. Walichomwambia sasa baada ya kuposti hiyo picha, wakamwambia Hamisa, kama unapenda kuiga kila kitu kwa Zari, basi naomba uige na hii challenge. Wakimaanisha kwamba yani Hamisa hawezi kujiachia kama ambavyo mwanadada Zari the Boss Lady kajiachia. Lakini kuna picha ambayo mimi nakumbuka, kumbukumbu zangu zinaniambia kuna picha ambayo Hamisa Mobetto alikuwa amejiachia, amejiweka, amevaa nguo ya ndani tu, ana bikini, yupo maeneo fulani hivi safi safi. Yupo naye sehemu kama hizi ambazo yupo Zari the Boss Lady. Sasa wanaposema kwamba hawezi, mimi nadhani anaweza, sema ni nini, simtetei Hamisa, lakini najaribu kuzungumzia kwamba labda Hamisa alikaa katafakari kwamba ili uweze kupata uteuzi hata kuja kwa mkuu wa wilaya au kuwa mtu yoyote hapa nchi hii, lazima kuna baadhi ya mambo usiwe unapenda kujionyesha onyesha kwenye mitandao, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ukivionyesha au ukiviposti basi unajaribia jina lako, unajaribia brand yako. Ikabidi Hamisa aache kuwa na posti picha za namna hii. Team Zari wamekuja kuposti picha ya Zari na kusema kwamba wewe mnu bingwa wa kumkopi Zari, najua unakesha hapa kwenye peji yangu, mpuzi wewe. Sasa yule nyampua wako akija kufanya photoshoot TZ, naomba uvae hivi na wewe, naomba uvae hivi. Yani yule mpenzi wako ambaye ni Kevin akija tena Tanzania kufanya photoshoot, maana alikuwa amekuja Tanzania kufanya photoshoot na sio kuja kwa mpenzi wake, naomba uvae hivi, hatutaki kutuvalia matambara beach na hilo litumbo lako kama fuko la mashine, mbuzi wa itima wewe na sura yako kama Piriton. Na wewe kama unaweza uvae hivi kama Zari the Boss Lady pale ambapo yule mwanaume wako atakuja kupiga picha. Kwa manake wanakuambia challenge pekee ambayo Hamisa hawezi kuifanya ni kujiachia namna hii, kwa sababu ana tumbo kubwa, lakini pia wanamuona labda mwili wake sio mzuri wa kujiachia namna hiyo kama ambavyo Zari the Boss Lady amefanya. Wanamwambia kwamba wewe mtu ambaye unatoa harufu sehemu za siri. Sio walimuona, watu ni mengi, watu wataalamu wa mambo kweli kweli. Wanafuatilia vitu kwa ndani zaidi. Unakuta hizi taarifa kama hizi za kwamba ananuka uchi kama ambavyo wanasema wao, unakuta ni zile story ambazo wanaume ambao kutembea na dada au Hamisa Mobetto wanakuja kutoa siri kwamba yule dada yuko hivi na vile. Kwa hiyo wenyewe wanaishi nazo taarifa kama hizo, ili kesho na kesho kutwa watakapokuja kuzingua wanakuja kumchambia huo udhaifu wake. Basi kwamba hivyo mnavyolipa kiki ndio linazidi kutrend, linazidi kutulingishia, eti linalinganishwa na Zari. Achaneni naye kabisa. Yaani huyu mwanamke sio hata kumzungumzia kwa lolote, mngemwacha, maana mkimuongelea hivi mnazidi kumpa kiki za bure. Wasema siongei sana, maana nikiongea natukanwa mpaka matusi ya nguoni, ila pugi kwa Zari ukasome kwanza. Yaani wewe hautoweza kumfikia Zari, sio leo, hata miaka 10 huko mbele huwezi kumfikia Zari the Boss Lady. Zari ni kiboko. Wasema nani huyo jamani anayepewa dozi? Wasema kwamba yani huyu mwanamke apambane tu, lakini Zari ni kiboko yake. Anamkopi vitu vingi sana, anamkopi kwa mambo mengi, lakini sasa kumfikia Zari hatoweza. Kama Mungu wetu kamuinua Zari. Zari najua ana maadui wengi sana wa Tanzania, lakini mimi niseme tu siku zote Ataendelea kubaki juu na Mungu akiamua kumshusha ndo atashuka. Kwamba Zari hata kama akifanya nini, hata kama wanamchukia kiaje, lakini ukweli utabaki pale pale. Watajaribu sana kila namna, watajaribu kila namna kumshusha, lakini aliyepewa akapewa tu. Mungu ni wetu sote na hakika hakuna wa kumshusha huyu bidada. Wanasema kwamba jamani, mimi nachosema ni kwamba huyu mwanamke lengo lake lote ni kujifananisha na Zari, ila kuna baadhi ya challenge hawezi kuzifanya. Mfano kutembea hivyo, kujiachia akiwa mtupu, lakini pia kuonyesha maisha yake live, kuonyesha kila kitu ambacho anakimiliki, kila kitu ambacho yupo nacho, kwa mfano magari kama ambavyo Zari the Boss Lady huwa anafanya, anaposti magari yake, anaonyesha nyumbani kwake, chumbani kwake, kitanda chake. Lakini Hamisa ni vitu ambavyo yeye hawezi kuvifanya kwa sababu hana huo ubavu. Ni kwa mara ya kwanza tu baada ya kuwa amekuja Kevin ndio tuweza kupoona kwao ndani pakoje. Kina Mange Kimambi wakasifia, wakasema kwamba kwa Hamisa ni pazuri, ni pasafi, lakini unaambiwa hakuna chochote pale, yani ni hamna lolote. Wanasema kwamba watateseka mno. Zari ataendelea kuwaumiza vichwa. Yaani Tanzania nzima wanakaa kumjadili mwanamke mmoja, kitu ambacho hawatofanikiwa kumshusha hata wafanye nini. Zari ni mbarikiwa tu siku zote, aliyepewa kapewa, kubai kataa. Huyu ni tunu ya East Africa, Zari the Boss Lady. Mtasubiri sana kumwangusha, lakini hawezi kuanguka wala kutikisika kwa lolote. Tupo pamoja, endeleeni kubwabwaja na kuteseka. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again.